Kama Kristo anaishi ndani mwako, lazima tu utawaza tofauti, utatenda tofauti. Kwa nini? Utatafuta mapenzi ya Mungu ni nini katika hili ambalo liko mbele yangu. Mapenzi ya Mungu ni yapi katika haya ninayoelezwa? Mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwa nini? Moyo wako wakati wote utatamani kuona Mungu aliyezifanya mbingu na nchi anafurahia kuwepo kwako huku duniani. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa na kichujio. Maisha ya toba ya kweli hutengeneza mabadiliko ya kweli kwenye maisha ya mtu. Mungu wetu na atukuzwe. Mungu wetu na atukuzwe. Toba ya kweli ambayo inamtarajia Bwana ni toba inayotengeneza mabadiliko. Jana niliwaambia kwamba tukiambiwa kwamba kuna kiongozi anakuja kwetu, lazima tu tutabadilika kwenye mazoea tulionayo. Nikawapa mfano tu wa siku ya Jumapili. Tulipoambiwa tu kwamba kuna viongozi watakuja hapa, kuna mazoea yalibadilika ndani ya ofisi, yalibadilika ndani ya maeneo tunayofanyia kazi. Kuna mazoea yalibadilika kabisa, na macho ya viongozi wa kituo hiki yaliangalia vitu vingi. Kuna kitu gani hakijakaa sawa, kuna kipi hakijakaa sawa, kuna kipi, kwa nini hiki hakijawepo, kwa nini hiki kisiwe hapa, kwa nini tuna taarifa kwamba kuna kiongozi anakuja. Kwa hiyo tunaposikia habari za ujio wa Yesu mara ya pili, utuandae kuwa na mioyo ya toba, maisha ya toba. Na maisha haya ni maisha yanayotafuta uhusiano na Kristo kwa viwango vya juu, kwa viwango vya kuongezeka, sio kwa viwango vya